Ni ya kwamba Yesu ni mwana wa pekee wa Mungu Baba.
Nini? Basi huyu Yesu, mimi Mungu, Yesu ni mwanangu. Mungu aseme, hatutaki maneno ya Yohana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salam wa rahmatullahi.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Sifa zote ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tumtakie rehma mwalimu wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, hii ndio Imamu Daawaa Kakuma insha Allah. Kuna ndugu wetu ametuuliza maswali akiwa anadai ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na katoa maandiko mengi kabisa, na sisi kitabu cha Roman Catholic 474 ukurasa wa 474, fanya haraka.
Kitabu cha Roman Catholic ukurasa wa 474 inasomeka hivi mheshimiwa.
Ehe, inasemaje?
Jambo kuu jingine iliyotokea wakati wa utawala wa Papa Silvesta wa kwanza ni kuitisha kwa mtaguso mkuu mjini Nikea, Uturuki mwaka wa 325.
Safi. Ehe, amesemaje?
Hiyo ilikuwa mara ya kwanza kabisa kwa ujumbe kutoka sehemu zote za dola ya Roma kukutana pahali pamoja.
Nini? Ehe, ehe,
Fundisho kuu inatangazwa hapo.
rudia tena.
Fundisho kuu inatangazwa hapo ni ya kwamba Yesu ni mwana wa pekee wa Mungu Baba,
Safi. Nini? Bas ni fundisho tu, watu wamekaa huko meeting, wamepanga, yani fundisho kuu imekuwa hiyo, watu kila mtu ametoa idea yake, kila mtu ametoa fikra yake, mwingine kasema tumuite hivi, mwingine kasema hivi, lakini wameaidiana kwamba sote tutamuita Bwana wa Mungu. Endelea.
mwenye hali moja na Baba,
Mwenye hali moja na Baba,
akiwa Mungu kweli,
akiwa Mungu kweli,
ikiwa mtu kweli.
ikiwa mtu kweli.
Tena wanatangaza kwamba Bikira Maria mama wa Yesu Kristo na ni mama wa Mungu.
Nini? Ehe, na nani? Basi Bikira Maria anatangazwa mama wa Mungu. Ni watu tu wamekaa wamefikiria, wakasema huyu ni mtoto wa Mungu, tumuite Bwana wa Mungu. Basi ni hiyo tu. Katoa andiko 1:34 Yohana.
1:30 Yohana inasema,
Inasemaje? Tunapitia andiko zake fasta fasta.
nami nimeiona
Yohana anasema nami nimeona tena nashuhudia ya kuwa nani?
tena nashuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu.
Yohana anasema huyu ni mwana wa Mungu, akimtaja kwamba ni Yesu. Sasa Yohana sio Mungu. Sisi tunataka maneno ya Mungu aseme huyu Yesu, mimi Mungu, Yesu ni mwanangu. Mungu aseme, hatutaki maneno ya Yohana. Alafu katoa ingine 3:16 Yohana hiyo hiyo.
3:16 Yohana. 3:16 Yohana inasema, 3:16 Yohana, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Inasemaje? Inasemaje? Kwa maana jinsi huu Mungu aliupenda ulimwengu. Ehe, safi.
hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu aaminiye asipotee,
Ehe, asipotee
bila bali awe na uzima wa milele.
bali Basi Yohana pia anasema jinsi huu Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee. Huu Yohana maneno yake, tukiambiwa maneno ya Yohana ikisema Yesu ni mwana wa pekee wa Mungu, je, na maneno ya Mungu inasemaje? Kuna andiko nyingine tutaitoa hapa. Mwenye ameuliza hii swali ajiulize mwenyewe, vipi kuhusu hizi andiko mawili? Nisomee Yeremia 31:9.
Mheshimiwa, umesema ngapi mheshimiwa?
Yeremia 31:9 tunauliza na hii
Yeremia 31:9.
inasemaje?
Watakuja kwa kulia na kwa maombi itaongoza, itawaendesha penye mito ya maji, katika njia iliyonyoka, na katika njia hiyo hawatakujikwaa.
Watakuja kwa kulia. Safi. Ehe, ehe, nini? Ehe, maana
Maana mimi ni baba wa Israeli
Mungu anasema maana mimi jamani ni baba wa Israeli. Ehe, na Efraimu
na Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wangu.
Basi Mungu anasema Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wangu. Na pale Yohana anasema Yesu ni mzaliwa wa Mungu wa kwanza. Sasa tufate maneno ya Mungu ama ya Yesu ama ya Yohana? Kwa hiyo hapa ni ujanja tu, Biblia inatumia ujanja tu. Kama hujafikiria maneno ya Biblia lazima upotee. Alafu tunauliza bado kwenye Biblia tu. Tunauliza ya kuwa Yohana sikasema Yesu ni mwana wa Mungu pekee, na Yohana yule yule tunamuuliza Yesu baba yake nani? 1:45.
1:45 Yohana inasema, Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia,
Inasemaje? Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia nini?
tumemwona yeye aliyeandikwa na Musa katika Taurati na manabii, Yesu, Yesu, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti.
Ehe. Rudia tena. Rudia tena. Ehe. Alafu basi Yesu ni mwana wa Yusufu. Yohana anasema mwenyewe Yesu ni mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Jamani, mtu wa Nazareti hawezi kuwa mwana wa Mungu. Mtu wa Nazareti hawezi kuwa mwana wa Mungu. Tumeona baba yake ni Yusufu. Je, mama yake ni nani? 6:3 Marko. 3 Marko, fanya haraka.
6:3 Marko.
Inasemaje?
Mwalimu wangu, 6:3 Marko.
Ehe.
6:3.
Marko.
Huyu si yule seremala
Huyu jamani si yule seremala. Yaani huyu, subiri, huyu jamani si yule fundi wa mbao. Ehe.
mwana wa Mariamu
Mwana wa Mariamu. Basi Yesu huyu mwana wa Mariamu, fundi wa seremala, yani fundi wa mbao. Fundi wa mbao sasa anaweza kuwa mwana wa Mungu?
na ndugu yake Yakobo na Yoshua.
Nani? Na Bas tena ana ndugu. Hiyo ni ujanja tu Biblia inatumia. Sasa tunamuuliza Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an anasemaje kuhusu kuwa na mtoto? Nisomea Qur'ani, Qur'ani 112 aya ya kwanza mpaka 3.
Qur'ani 23,
112
Qur'ani 112 aya 3.
aya ya kwanza.
Aya ya kwanza inasema, hiki kitabu isiyokuwa shaka ndani yake, na nitaanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ehe. Ehe. Safi.
Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa.
Anasemaje? Ehe. Hakika Mwenyezi Mungu. Ehe. Basi Mwenyezi Mungu hajazaa wala hajazaliwa. Kwa hiyo mtu yeyote akisema Mungu amezaa, yule ni muongo. Kuna andiko lingine tena kwenye Qur'ani hiyo hiyo, Allah anasemaje? 23:91 Qur'ani. Fanya haraka.
Na mheshimiwa, ngapi umesema mheshimiwa?
23:91 Qur'ani inasemaje?
Aya inasema hivi 23:91.
Fanya haraka. Ehe.
Mwenyezi Mungu hana mwana yoyote.
Mwenyezi Mungu, bas Mungu hana mwana yoyote. Qur'ani hiyo inasema. Sasa tunamuuliza Yesu, yeye huyo Yesu ni nani? 19:30 Al-Karim.
Yani tuna conclude.
Conclusion, tunamalizia yani.
Mtoto Yesu anasema Qur'ani 19:30.
Anasemaje?
Na mtoto Yesu akasema, hakika
Endelea. Akasemaje? Hakika yeye.
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ehe. Basi Yesu anasema jamani, hakika mimi jamani ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Tunamwachia swali sasa mwenye ametuuliza hii maswali. Yeye sikasema Yesu ni mwana wa Mungu. Dozi eh? Alafu mwenyewe alikuwa anaitwa Petro.
Hiyo hiyo.
Aya, soma 16:23.
Mimi napendaga sana.
Fanya haraka.
10 na ngapi mwalimu wangu?
16:23. Mathayo.
16:23 Mathayo.
Ina Mathayo. Mwenyewe anakuambia Mathayo.
Mathayo
Mathayo. Ya Kikenya hiyo.
16.
23.
Sawa.
Fanya haraka msomaji.
16 23 Mathayo inasomeka hivi.
23 Mathayo. Safi.
Akageuka akamwambia.
Yesu akageuka akamwambia nani?
Kwanza mwalimu wangu tutaanza juu.
Juu, anza juu. Yesu akasema mwana wa Mungu.
Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwanadamu ni nani?
Ehe. Ehe. Akauliza nani? Nini? Yesu anawauliza wanafunzi wake, jamani, watu hunena mwana wa Adamu huwa ni nani? Ehe.
Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmoja wapo manabii.
Wakasema wengine, wengine, wengine. Ehe. Safi.
Wakaambia, nanyi mwanena mimi kuwa nini nani?
Ehe. Subiri, anataka conclusion, anawauliza wanafunzi, nanyi mwanena kuwa mimi ni nani? Ehe.
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Akasemaje? Ehe. Simoni Petro akasema, wewe ndiyo Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na Wakristo wote wa dunia wamekuwa hiyo maneno. Anasema hiyo maneno ni ukweli. Sasa tunauliza Yesu 23, endelea.
23 mwalimu wangu, nyuma inasema hivi.
Inasemaje? Yesu anasemaje?
23 inanifurahisha mwalimu wangu.
Ehe.
Akageuka Akamwambia Petro,
Yesu akageuka akamwambia Petro nini?
nenda nyuma yangu sheitani wewe,
Ehe, shetani. Kwa hiyo mtu yeyote anasema Yesu ni mwana wa Mungu ni shetani.
Ni sheitani.
Shetani tu, ni mambo ya kishetani tu. Kwa hakika acha tuiache hiyo, ni dozi ya mara ya pili inshallah. Nisomee 3:1:13.
1:13.
Tito 2:13.
Tito 2:13 inasema, tukilitazamia matumaini lenye baraka na ufunuo wa utukufu Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Inasemaje? Ya nani? Wa nani? Ehe. Na Biblia inasema Yesu ni Mungu mkuu na Mwokozi wenu. Na huyu mchungaji kasema Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa swali, Yesu gani ni Mungu na Yesu gani ni mwana? Salamu alaikum.